Nimeona hapa kwamba nimeona jinsi mnavyozalisha mbegu mama, nimeona mnavyozalisha mbegu za awali, lakini nimeona mnavyozalisha mbegu certified seed zile ambazo zinatakiwa ziende kwa wakulima. Na haya yote haya ni mabadiliko ya sera na sheria ni ambayo yameletwa na serikali ya awamu hii ya tano kwa ajili ya kuwaongezea majukumu. Badala ya kufanya tu utafiti, ni vizuri kwamba tukaongeza hilo jukumu la kuzalisha mbegu kwa ajili ya kwenda kwa wakulima, baada ya kuzingatia kwamba uzalishaji wa mbegu ulikuwa ni haba hapa nchini. Kwa hiyo kazi hii nzuri mnayofanya tunaendelea kujivunia sana. Kuna mambo kadhaa hapa ambayo yamezungumzwa na sisi kama serikali ambayo ni vizuri tukaendelea kuyaongelea ili kuwapa uelewa Watanzania walio wengi sana. Kuna changamoto kubwa kama mlivyosema, ambao watafiti waelekeze sasa kuangalia aina ya mazao yanayokubali kwenye mazao yetu. Miongoni mwa majukumu haya ya TARI Uyole, ndio maana tuna maabara pale ya udongo, na mpaka sasa tushafanya tafiti za afya na tabaka la udongo zaidi ya mikoa 17 hapa nchini na wilaya zake zote. Tunajua ni wilaya gani udongo wake afya yake ukoje, una virutubisho gani, una mapungufu yepi, ni aina gani ya mazao yanakubali katika ardhi hiyo, ni aina gani ya mbolea au viuatilifu vinaweza kutumika katika maeneo hayo. Na katika nyanda za juu kusini kuna mikoa kadhaa ambayo tumeiona ambayo imeathirika sana, asidi imekuwa nyingi sana kwa sababu ya matumizi makubwa ya mbolea ya muda mrefu. Kwa hiyo wakati mwingine hayahitaji sasa matumizi ya mbolea, badala yake yanahitaji chokaa kwa ajili ya kuweza kupunguza hiyo asidi iliyokuwepo. Kwa hiyo taarifa ile ipo tayari na ishaanza kutolewa katika vyombo mbalimbali, lakini tumeshawaelekeza sasa TARI kuyaratibu vizuri ili ifike kila makao makuu ya mkoa na mkoa zishuke kila wilaya, ili viongozi wa mkoa na wilaya wafahamu ubora na afya za ardhi yao katika maeneo yao, ili elimu hiyo baadaye iweze kwenda kwa wakulima, ili mkulima ajue mahali hapa nilipo udongo wake umeathirika kwa kiasi gani, mazao gani yanakubali, aina gani ya mbolea ambayo inatakiwa kwa ajili ya kurudisha rutuba ya udongo katika shamba langu, katika maeneo yangu. Lakini la pili ambalo nataka kusisitiza kwenu watafiti, kama nilivyosema kwamba kwa sasa kilimo kimebadilika sana. Kilimo ni shughuli ya kiuchumi kama zilivyokuwa huko nyuma, lakini kwa sasa shughuli ya uchumi hii imeongezeka umuhimu wake zaidi. Hawazalishi tu Watanzania kwa sababu ya chakula. Sasa hivi wanazalisha kama shughuli yao ya kiuchumi, wanazalisha kibiashara. Na jambo lolote ukifanya kibiashara, cha kwanza unatakiwa unaanzia sokoni, unamalizia wapi? Shambani. Kwamba tuna tatizo kubwa la lishe hapa nchini, kwamba na hasa kwenye mikoa hii ya nyanda za juu kusini ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa chakula nchini. Zaidi ya 60% ya chakula kinacholiwa na Tanzania kinazalishwa kwenye ukanda huu, lakini ndio ukanda ambao unaongoza kwa kuwa na utapiamlo mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu ama watu hawana taarifa sahihi kutokana na mchanganyo wa chakula chenye ubora unaotakiwa, au watu wanakula chakula cha aina moja. Kwa hiyo nini sababu ni nini? Kwa sababu wanakosa taarifa sahihi, wakati taarifa hizo tunazo kwenye vituo vyetu vya utafiti. Nitoe wito kwenye vituo vyote vya utafiti, na ndio maana nilikuwa nauliza, kwa sababu hizi taarifa watu wanajua. Tuna maharage, tuna mbaazi, tuna kunde, tuna choroko, tuna bidhaa nyingi ambazo yani kuna soya, vina vitamini A nyingi sana kuliko wakati mwingine vilivyopo kwenye nyama, kuliko maziwa. Sasa wakati mwingine hata wakulima hawana taarifa hizo. Sasa mtusaidie wenzetu wa utafiti, mliviorozeshe kila zao.
Na virutubisho vyake, ambao hapa unapata protini kiasi gani, hapa unapata vitamini N kiasi gani, ili taarifa hizo zirudi kwa wakulima wanaozalisha mazao yale, ili ajue wakati fulani anapotaka kumtengenezea mtoto wake au yeye mwenyewe kula kwa ajili ya chakula protini, wakati mwingine anakwenda kuuza mbazi, anakwenda kuuza maharage, anakwenda kuuza soya ambao kimsingi ina protini kubwa kuliko nyama, ili akanunue nyama.
Maagizo aliyotuambia tumeyachukua na mengi yanaendana na tafiti zetu zilizopo hapa. Mambo ambayo ameongelea na ambayo tutayachukulia sasa hivi kwa nguvu zaidi, kwanza ni tafiti zenye tija. Kweli mpaka sasa hivi tafiti zetu zina tija, zinatoa mazao mengi kwa kila eneo. Pili, ametusisitiza kwamba kuwepo na uhusiano kati ya udongo na mazao na ekolojia, na ndivyo hivyo ambavyo huwa tunafanya, lakini tutafanya kwa nguvu zaidi. Jambo lingine aliongezea ni kwamba huku sehemu za nyanda za juu kusini uzalishaji ni mkubwa, lakini vile vile udumavu na utapiamlo ni mwingi. Sasa kitakachofuata sasa hivi ni kwamba kwanza sisi hapa kituoni tuna teknolojia ambazo tukizisambaza kwa wakulima zitapunguza kabisa tatizo la udumavu. Baadhi ya teknolojia ni kama kuna mahindi lishe, kuna maharage lishe, kuna ulezi lishe. Sasa vitu vyote hivi tutavipeleka. Tatizo kubwa lililokuwepo ni kuwaelimisha sasa wananchi kwamba ndani ya haya mazao kuna nini, kwa sababu mazao mengi ambayo sisi tumebuni hapa kituoni yana protini, yana madini na wakati huo huo yana virutubisho vinavyofaa kwa binadamu. Kinachotakiwa tu ni jinsi gani sasa ya uchanganyaji, na kitakachofuata vile vile tutawaelimisha kwamba wasiwe wanakula chakula cha aina moja, kwa mfano labda wanga peke yake. Kwa hiyo tutawafundisha.
Mkoa wa Mbeya ni mkoa ambao una tija kubwa sana, una uzalishaji mkubwa sana wa mazao ya chakula. Kuanzia mwaka 2009 tunacheza na wastani wa milioni 3.5 tani, na hivi ninavyozungumza kwa mwaka jana ni milioni 3.66 tani za mazao ya chakula. Lakini pamoja na uzalishaji huo tuna changamoto kadhaa. Changamoto kubwa kuliko zote ambayo tulikuwa tumeitambua ni mipango yetu kwa ajili ya kuelekea kwenye uzalishaji na tija ya uzalishaji inayopatikana. Katika mipango yetu tukaamua kuwahusisha watafiti. Wakati huo tulikuwa tunazalisha kwa mfano mahindi, tulikuwa tunazalisha wastani wa tani 1.99 per hekta. Lakini tulipowazalisha watafiti tukaongeza na malengo yetu. Tuliongeza malengo yetu, wakatuambia kwamba pia tija yetu kwamba kwenye mahindi hasa kwa ukanda huu wa juu tunaweza kuweka lengo la tani 5 hadi 6. Tumeenda tukikua kwa kushirikiana nao na hivi sasa hivi tuna wastani wa tani 3.5 hadi 4 za zao la mahindi, na kwa mpunga tuna wastani wa tani 5 kwa mkoa mzima.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu, na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.